Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Tayari? Real life now, hii ni PTVTanzania na nipo na Mkubwa Fella. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema babangu.
Kwema.
Bwana, utuambie kwanza ujio Yamoto Band mpya itakuwa na utofauti gani na moto ile ya mwanzo?
Tofauti wale watu wengine na hao watu wengine, lakini shehe yule yule, kanzu ndo mpya.
Wana pia kwenye utungaji wa labda wa midundo labda stejini, kuna utofauti gani ambao utakuwepo?
Tumetengeneza tofauti kwa sababu walikuwa watu wanne, sasa hivi watu watano. Na kikubwa kwamba tushaanza kutoa nyimbo yao ya kwanza, tumeuona, na jana tumetizi nyimbo nyingine Mama Samia, lakini mwezi wa pili tutaangusha nyimbo mpya.
Tunaona kwenye stage mara nyingi sana walikuwa wanawatumia kwenye stage wapate watu wapate burudani. Watu wakasema Mkubwa Fella alikuwa anatoa ile attention kwa watu, kwa vijana, kuwarudisha kwa haraka haraka. Alikuwa anatamani kuona Yamoto Band watu washaijua tayari kabla ya kutambulishwa rasmi na kutoa nyimbo. Kwa nini ulianza kwa staili hiyo Mkubwa Fella?
Kikubwa kwamba lazima, siwezi nikawachukulia kwamba eti wao wanataka kufanya sanaa alafu nione kwamba ni kurupu niwapeke jukwani au kurupu niwapeke redio. Lazima tutengeneze mazoezi yetu, turekodi, tuanze mziki wa live, alafu tuje kuangalia, kwa sababu sasa hivi ni mwaka mwingine na muda mwingine. Lazima tuangalie kuna kipi cha kufanya, kipi cha kuweka na kipi cha kutoa. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kwenye majukwaa huko kuwapa losto mashabiki. Alafu baadaye ndio tukasema bwana, kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako Sengerema, kuna watu wako Bunda, kuna watu sijui wako Kigoma, kuna watu wako Mbeya, wanataka kuona sasa na kusikia. Ndio tumeanza kufanya promotion.
Mbona Mkubwa Fella hichi kitu kimerudia tena, hizi tuzo tumekuwa zaidi ya miaka 7 au 6 hivi kwa kuhisi zimerudi. Na zimerudi kwa mtindo ambao serikali yenyewe ndio imeingia kitanki, lakini kuna watu baadhi tukaanza nimeuliza wanasema za mwanzo zilikuwa tuzo za watu, yani watu ndio wanaamua mtu fulani apate, huyu asipate, huyu asipate. Wewe unaonaje tuzo hizi za mwaka huu Mkubwa Fella?
Unajua sisi wasimamizi wa mziki au tunaofanya mziki au wanaofanya mziki au tunaosimamia mziki ndio tunakuwaga sana na mdomo. Unajua tuzo inakuwa moja, lakini category inaweza ikawa ziko kama vile tumeambiwa category 23. Lakini kwenye category mle kutakuwa na labda watu wanane au watu watano, lakini anatakiwa apewe tuzo mtu huyu mmoja. Ifike wakati mawazo ya wale majaji tuyakubali, kwa sababu ukishakuwa mtu naye kwenye kundi moja, kwa nini wewe uanze kudoubt bana, hata yule hata yule? Kwa hiyo midomo yetu, maneno yetu ndio tunawakatishaga tamaa au wanaendesha tuzo, na ndio maana tumekaa kipindi kingi hapa hakuna tuzo katika nchi yetu. Kwa hiyo la msingi leo inafanya serikali yenyewe na imeona mapungufu, kwa nini hatuna tuzo. Kwa hiyo la msingi tuwape support sasa, kwa sababu serikali wamefanya wenyewe, na kama leo nimeona mirabaa pale, miraba si miraba si mirabaa, wameanza kugawa watu pesa nzuri nzuri. Unaona sasa hivi ndio tumeanza. Wacha tuache kwanza tuone mbele itakuwaje. Lakini sasa bwana, mimi leo sijapata, au mimi bwana, kwa nini hela yangu ndogo, mbona yule pale simjui kapata hela nyingi? Sisi wenyewe ndio tunakuwa tuna maneno.
Tulikuwa tunaongea tunajadili, sijai kuona tuzo za mameneja Tanzania
Miaka yote na alikuwa hamna. Maana kama ingekuwepo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, nilikuwa napata mimi tu, kwa sababu mimi ndo meneja wa kwanza, ndo nimeunda, ndo nimekuwa. Alafu mpaka baadaye wakaanza kupata makoa hayo makoa, watu wengine kujifanya nao mameneja, wengine mamonita, wengine hivi, lakini ningepata tuzo hata 10, kwa sababu ndo mimi ndo mwenye muziki wangu. Naam.
Wewe. Ona, na tumeona msanii wako sasa hivi yupo busy na kushuti Diamond Platnumz.
Sahihi.
Yupo busy sana na kushuti, lakini tumeona Salamu yupo na Wizkid kama tunavyoona yupo na Wizkid. Kuna collab Diamond na Wizkid tena nyingine?
Mimi sijajua na wala siwezi kuwazungumzia hivyo vitu, ila kuzungumzia msanii anatengeneza nini, tunamalizia albamu ya watu, tuitoe album, kwa sababu Diamond yeye anatengeneza mashairi, lakini Watanzania wanataka kupata albamu yao. Kenya ndio sema East Africa nao wanataka albamu yao. Kwa hiyo sasa tunadaiwa albamu ya watu, tupeleke mtaani.
Kuna mtu aliniambia Diamond alifumua albamu yake yote. Kuna ukweli?
Albamu ya nyimbo anazo 50, lakini alikuwa anataka kutafuta nyimbo kadhaa za kukaa kwenye albamu yake. Kwa sasa hivi nao wasanii au wadau au sisi mameneja tuje kuona kwamba tuzo ni ya watu wote. Kama kuna watu katika kategori fulani wamekaa watu 8, leo kachukua mmoja, basi tuseme anastahiki. Lakini tukiona kwa nini apewe yule? Unaona, lakini zamani kulikuwa na mijitu nagawa tuzo 3, unaona, au tuzo 5, mpaka wanashangaa hizi tuzo 5 huyu kweli ndo kafanya mziki mpaka watu wengine hamna. Kwa hiyo ikafika hivyo, ikaonekana na maneno mengi, zikaja zikafa. Lakini sasa hivi serikali imekuja kushika mkono wa wenyewe, sisi na nyinyi watu wa media tusapoti kuona tuzo hizi ni zetu.
Yeah. Kwa hayo uliyozungumza, kilichobainika kuwa chanzo cha kifo cha tuzo zilizopita ni nini?
Mimi kwa mimi labda, maanake usiseme kwa nini, maanake wewe utakuwa na mawazo yako, mwingine atakuwa na mawazo yake. Mimi naona ulikuwa uendeshaji sio mzuri.
Okay.
Uendeshaji ulikuwa sio mzuri, ndio maana serikali imechukua muda mwingi ya kuonekana, waangalie, waone mapungufu, waone changamoto, waje kupatia suluhisho, na leo wamepata suluhisho.
Yeah.
Yes.
Tulibakia kupima viwango vya ukubwa wa sanaa ya Tanzania especially kwenye muziki kupitia views kwenye mitandao kama YouTube na digital platforms nyingine, unajua zile. Sasa hivi tuzo zimerejea. Ni kigezo gani ambacho unahisi kinapaswa kutumika katika mchakato mzima wa kumpata mshindi wa kipengele fulani kwenye hii tuzo?
Kikubwa wao watatoa sheria. Maana leo nikizungumza ndo kwa mimi naanza kutengeneza sheria. Sijui hata sheria yao wanataka tufanyeje mradi watu waanze kuonekana nani mshindi, nani kafanyaje. Tusubirie muda wao waje kutangaza, alafu na sisi ndo tuanze kutoa
Okay.
tunayafikiria.
Yeah. Kuna malalamiko ambayo ama rumors zilizokuwa zikivuma kwamba pengine kushamiri kwa baadhi ya wasanii ambao mnawamiliki labda pengine kutokana na wingi wa wasanii ambao wako kwenye empire yenu. Namna gani nyinyi ama wewe unaweza ku maintain kumiliki wasanii wengi kama hivyo? Una Nasibu ambaye ni international artist, lakini vile vile una wasanii wapi ambao ndio hawa kama Yamoto na kadhalika. La kwanza lilidrop likapotea kwenye ramani hili, na wasanii wengine unaomiliki kama WCB na kadhalika, unaweza vipi ku maintain hii game ili tuende mbali zaidi na hawa wakue?
Nashukuru wewe una maswali mazuri. Unajua WCB tumetengeneza kama ni core, lakini WCB mimi meneja wake Diamond na meneja wake Mbosso, lakini Tale ni meneja wa Rayvanny, si unanielewa sio? Na ni meneja wake na nani? Na huyu Diamond. Lakini Bibi Salamu ni meneja wa Zuchu, lakini ni meneja wa nani tena? Wa Diamond. Kwa hiyo ndo tulichokifanya hivyo, na ndio maana unaona hatukwami. Lakini vile vile leo ukienda kwa Mbosso tumemtafutia meneja anaitwa Kasimu. Tukija kwa huyu nani? Huyu dogo Rayvanny, kuna mtu anaitwa, tunamuita jina la Makame, lakini nyinyi si mnamuita jina gani? Sio Don Fumbwe. Shanifahamu eh? Tunamuita Don Fumbwe ni kwa sasa hivi. Shanifahamu eh? Kwa hiyo na vile vile ukija kwa Zuchu yupo dada pale ni meneja wake. Hivyo tumetanua wigo kwenye wasanii wenyewe, lakini tumetanua wigo kwenye mameneja wenyewe. Sio itegemee kwamba ukae tu embe yangu embe yangu, uendi shule utafeli.
Kwa kumalizia, mkubwa, rumors zinazohusu managers wakubwa Tanzania ukiwapo wewe kwamba ni sehemu ya anguko la baadhi ya wasanii wengine kwa sababu ya kutetea ugali wa wasanii wako kwenye industry.
Samani, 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 samani.
Rumors za managers wakubwa kwenye industry ambao wanafahamika kwamba ni wewe na kina Babu Tale na baadhi ya watu wengine kwamba ndio chanzo cha poromoko la baadhi ya wasanii wengine kutokusogea mbele, kwa maana ya kwamba kuna figisu ambazo huwa zinaendelea chini kwa chini ambazo zinafanywa na nyinyi, na mwisho wa siku kuna baadhi ya wasanii ambao wamewahi kuwa front kuzungumza hivyo hata kwa mafumbo, wakitaja hao mameneja wakubwa manguli kwenye industry.
Na salamu.
Hizi nyinyi huwa mnazipokea vipi? Na labda tufahamishe, unahisi ni nini ambacho kinapelekea lawama hizi kuangushwa kwenu, kwa sababu industry ni kubwa na wasanii ni wengi, vile vile managers ni wengi pia.
Labda mimi nipokee, na mimi nasipokea kwa dharau. Naona kama watoto wanacheza. Mwisho wa siku sisi tuna redio moja tu Wasafi. Hatuna redio zingine. Redio zingine tuliwaachia watu waendelee kwa watu wengine. Ushanielewa? Sasa leo iweje kwamba sisi tuonekane tunawaminya watu? Tena sisi kuna kipindi tumepita chini ya miaka 2 msanii wetu Wakati huo tuko na Nasibu hakupigwa na redio yoyote hapa Tanzania. Si umeelewa? Lakini tulikubali sisi wenyewe kufanya nini tufanye ili mradi msanii aendelee kuwa mkubwa. Ushaelewa? Lakini leo tunashukuru Mungu redio zote zinaanza kupiga. Hatumkataze mtu kuto kupiga au kuto kupiga, kwa sababu ni masharti yake tu. Na kulikuwa na ma DJ wanaweza kugombana na Nasibu wakikaa huko kwenye huko kwenye mabolu yao kwa wakiwa na bolu. Lakini anachukua anapeleka kazini, akipeleka kazini anaenda kuleta uongo. Ushanifahamu? Kwa hiyo ikawa inafika wakati wewe na wewe unachukia mtu kwa sababu bwana kuna memba wangu wa humu hii studio yangu kafanyiwa kitu fulani huko. Kwa hiyo la msingi sisi changa maneno kama hayo tunaona watoto wanacheza. Mimi nimeanza na Nasibu, sijaanza na Yamoto Band. Kama ulikuwa shule ni ujue hilo kwamba nilianza Nasibu, hakuanza Yamoto Band. Unaona, 2011 nimemtoa Aslay, lakini niko na Nasibu tayari. Tumekwenda 2014 ndo tumeanza Yamoto. Umeelewa? 2016 imekufa. Watu wanaona kama imekaa muda mwingi, sema imehit sana kwa muda wa miaka hiyo miwili tu. Sio kwamba wale imekaa labda bendi na miaka 7, miaka 8, uongo. Hilo. Wengine
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.